Nikukaribishe kwenye Love Life Academy. Leo nataka nikushauri kitu ambacho kimenichukua miaka 30 kukitambua. Kwa hiyo basi usipoteze muda na usipoteze hii fursa, kwa sababu itaweza kukusaidia kubadilisha mfumo wa maisha yako ya mahusiano. Ni jambo ambalo litaweza kukutengenezea fursa mpya na ni jambo ambalo litaanza kukutengenezea mwanzo mpya, sura mpya na alama mpya. Cha kwanza, mahusiano bora hayapatikani tu, yanajengwa. Hicho lazima ukijue. Wengi hatujakamilika, wengi hakuna aliye sahihi na mkamilifu duniani. Aliye mkamilifu ni mmoja tu, Mungu aliye hai, lakini wengi, asilimia kubwa, hatujakamilika. Kwa hiyo basi tusifikiri mahusiano tunaweza tupate kitu ambacho kina ubora 100%. Hapana, kilicho bora hauwezi ukakipata, ila tunaweza tuje na udhaifu wetu, ila tunaweza tujengane, tunaweza kutafuta kujenga mahusiano yaliyo bora kwa kubadilisha mfumo wa maisha yako au kujua namna ya kumtriti mwenzi wako ili uweze kupata yale matokeo unayohitaji. Lakini cha pili, siku zote tunahisi hatuna uhakika. Siku zote tunahisi hatuna uhakika. Yaani maisha yako unaishi kama kwa kubetibeti. Ukiwa unaishi maisha kwa kubetibeti, hautembei na vigezo na uhakika, maisha yako yatakuwa yenye changamoto na vikwazo na vizuizi. Kwa hiyo tafuta kuhakikisha kabla ya kujitoa au kujimwaga kwa mtu, uwe na uhakika wa kile unachokifanya. Leo wengi wamezini, wengi wamefanya uchafu mwingi, wamehudumia, wameteseka, wamehangaika, wamewekeza sana kwa vitu ambavyo ni kama wanabeti. Usifanye hiyo biashara, usikubali kutoa wanachotaka kabla ya kupata wewe unachotaka. Lakini cha tatu, uzoefu wangu nikiwa na miaka 20 ulikuwa hivi. Uzoefu wangu ni kwamba maisha ya hapa duniani kila mmoja anatafuta maslahi yake mwenyewe. Mimi kipindi kile nipo kwenye mahusiano, nilikuwa nao uwezo wa kujifanya nampenda mtu, lakini kumbe natafuta zinaa, akishanipa baadaye nitaanza kumchenga. Kwa na wewe usije ukarudia hiyo biashara ya kujigawa kama karanga dada au kaka kupenda zinaa. Hayo yote tangu zini hakuna ulichoongezea. Kwa hiyo jifunze kujitunza ili Mungu aweze kuthaminisha. Lakini nne, ni nini hasa uangalie kwenye mpenzi au mchumba? Ni nini uangalie? Angalia kwanza utu wema, angalia uaminifu, angalia asili ya yule mtu na angalia ucha Mungu kwenye huyo mtu. Wengi tunaangalia sura, wengi tunaangalia viungo, wengi tunaangalia tamaa za mwili, wengi tunakimbilia uchumi, fedha, lakini kumbe tunakuja kupata vitu ambavyo baadaye vibovu ambavyo hatutokuwa na future navyo. Lakini pia kitu cha tano, wapi uhakika tuupate? Uhakika upo kwa Mungu. Tunapomtanguliza Mungu, Mungu anaweza kututanguliza kwenye mema. Tunapomtanguliza tamaa zetu na uchafu na giza, giza linatuongoza na tunakuja kuvuna uharibifu. Lakini sita na mwisho, usikose siri iliyo nyuma ya Mungu kwenye kila kitu. Kuchunguza maisha ya kiroho ya yule muhusika ambaye unataka kuingia naye kwenye mahusiano. Maisha ya kiroho hatuangalii Biblia, hatuangalii kwenda kanisani, hatuangalii kwenda kufanya nini. Tunaangalia, je, yule mtu rohoni yukoje? Mtu anaweza kuwa anaonekana mwilini yuko sawa, anacheka, anatabasamu, lakini je, kwenye ndoto anaonekanaje? Kwenye ulimwengu wa roho Mungu amekuonyesha ni mtu aina gani? Kama unaota ndoto au unaona maono au ni unabii, lakini uwe una unabii wa kweli. Umeona nini? Au unapokuwa naye, je, unahisi amani au huna amani kabisa? Sasa hivyo ni vitu vya msingi, kwa sababu ukienda kimwili, mwisho wa mwisho utaweza kuja kujikuta umeshakuwa na mtu ambaye kumbe Mungu hajawaumba kuja kwa wote. Mwisho wa mwisho unakuja kupoteza na kuanza kuishi maisha ukiwa single au mnalea watoto au huna mwelekeo kabisa. Haya ni mambo ambayo yametokea mamilioni ya watu, na ni mambo ambayo nakushauri, ni mambo ambayo yapo yanaendelea, na ni mambo ambayo usipoyazingatia baadaye kitakuwepo kilio na kusaga meno. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Ningependa haya niyo kushauri yazingatie, kwa sababu Nimetumia muda mrefu sana kujifunza, kuyatafiti, na lakini ndani ya sekunde tu umeweza kuyapata. Yafanyie kazi. Mimi nakupa uhakika haya nayokushaurigi, ukiweza kuyazingatia utakuwa ni mtu bora kwenye uchumba, kwenye ndoa, kwenye maisha yako ya mahusiano. Hata pale inapotokea kwamba ukaachana na mtu au mkakosana, unaweza kupata mwelekeo ambao baadaye utaweza kusaidia na kuja kupata matokeo mazuri hapa duniani. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' holy name. Thank you for watching.